Kutoka nchini Kenya, Eric Omondi baada ya zaidi ya miaka 40 kupita amepata nafasi ya kutarajia kuwa baba. Yes, pengine aliwahi labda kutarajia, hakufanikiwa kupata mtoto, lakini this time around hajafanikiwa kupata mtoto bado, lakini at least ametuweka wazi kwamba mpenzi wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano sasa hivi ni mjamzito, na anasema imemchukua miaka 41 ambayo ni miaka yake mwenyewe kuja kutarajia kuitwa baba. So yeah, anamshukuru Mungu kwa hilo na anajifananisha na Bi Sara kwenye Bible kwamba alisubiri maisha yake yote kuja kuwa na mtoto na hatimaye Mungu akambariki. So na yeye amebarikiwa bana, very soon anaenda kuitwa baba na amemshukuru mpenzi wake kwa kumpa nafasi hiyo ya kupata hata mwanga wa jinsi furaha inavyokuwa ukiwa unatarajia kuja kuitwa baba. Karibu sana, hii ni ETrending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry, Dravid the Ghost behind the camera, lakini pia tuko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. Check sasa hivi kwa sababu wana big sale. Wacheki Instagram, wanafahamika kama Webline Computers, lakini pia unaweza ukawacheck kupitia namba 0754 20 50 20. Wanaitwa Webline Computers. Sasa bana, Eric Omondi kutoka nchini Kenya pale, yeye na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Lynn wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza kabisa, sio kwenye mahusiano yao, lakini pia wa kwanza kwa Eric Omondi. Yes, ni wa kwanza kwenye mahusiano yao, lakini pia ni wa kwanza kwa Eric Omondi. Eric ameshare picture kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na Lynn, ambapo Lynn anaonekana akiwa mjamzito, tumbo wameliacha linaonekana na ni kubwa, huenda very soon wakapata huyo mtoto wao. So wameshare hiyo picture kupitia ukurasa wa Instagram wa Eric Omondi, alafu akaandika maneno fulani hivi mazuri ya kumshukuru Mungu kwa kusema imekuwa ni muda mrefu tangu aanze kusubiri. So yeah, ameandika it's taken, anasema it has taken me 41 years but finally God has blessed me with my own, the fruit of my loins. I feel like Sarah of Abraham of the Bible. She waited all her life for a child of her own. Thank you, babe, for making me a father. And to God, thank you for returning our babe to us. Eric Omondi huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. So anazidi kumshukuru mpenzi wake kwa kumfanya awe baba, lakini pia anamshukuru Mungu kwa kuwaletea mtoto wao. Hawajasema jinsia, pengine wamefanya ultrasound, labda wanajua jinsia, lakini ndio hivyo, ametupa tu taarifa. Na hii ni post ambayo wameshare wote. Lynn inaonekana kwenye ukurasa wa Lynn, lakini pia inaonekana kwa Eric Omondi. So hongera sana Eric Omondi. Hustle is real, yani inaonyesha kabisa alikuwa anatafuta mtoto na Mungu kambariki. Drop your congratulation comment kwa Eric Omondi pamoja na mpenzi wake hapo chini. Sarafina Jerry, Dravid the Gas, Webline Computers ndo wametupa nguvu kubwa na ya kutosha, and bye bye.